Hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi kinachokusanyia watu tofauti, lengo kubwa ni kujua mambo yao, harakati zao katika maisha yao na mizunguko yao kwa jumla. Nipo na Shehe Albalawi. Albalawi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Tumeonana tena mara pili.
Nashukuru sana.
Sawa, tungependa kufahamu jina lako. Mtazamaji wa Nas Media TV anataka kujua tena jina lako Albalawi.
Jina langu kamili naitwa Muhammad Omar Ali Albalawi.
Okay, sawa.
Jina ambalo natumia kwenye sanaa ni Abu Absam.
Abu Absam.
Aiwa.
Abu Absam, tumeona kazi zako za nashdi zinalenga ujumbe kwa jamii na zinafundisha watu ili kuishi na watu walimu vizuri.
Sawa sawa.
Walimu hawana kipato kikubwa tofauti na wale walimu wa skuli.
Kweli.
Walimu wa dini ni watu wa kujitolea, lakini wengi wao bado wanadharaulika. Kazi yenu pia watu wameikubali sana. Lakini tukiachia na kazi hizo zote, kuna kazi nyingine ambayo nategemea hivi karibuni kuja kuiachia.
Nashukuru sana.
Umesema mnakuja kuiachia lini? Na wapenzi watazamaji Nas Media TV wanataka kujua pia mnaiachia siku gani hii kazi?
Kazi yetu inayofuata tunatarajia nitakuwa ni album.
Ndio.
Album ambayo inakwenda kwa jina la Nauras, na hiyo album amefanya Johari ama Jam Kid.
Jamki.
Kwa hiyo tunatarajia ni albamu ambayo imeshiba, imeshirikisha mastaa mbalimbali wanashidi Zanzibar.
Ndio.
Kifupi itakuwa ni album kubwa inshallah. Tunaomba watu wakae tayari kwa ajili ya kuipokea. Tunatarajia itakuwa YouTube, itakuwa official kabisa tarehe 2 mwezi wa 12.
Okay.
Tunatarajia itakuwa ni siku ya Ijumaa inshallah.
Sawa. Katika albamu kuna kasida moja inakuwa ni kasida, watu wanasema kasida mama, yani kasida lengwa kabisa.
Aiwa.
Nashdi lengwa kabisa. Ni nashdi gani ambayo imebeba maudhui ya hii albamu?
Kuna nashdi ambayo amesoma Jamkidi pamoja na Afaizu Luheta. Hiyo ni nashdi ambayo yani inalenga mule mule, ni kwamba ni kama kuna mzazi anamuhimiza sana mtoto wake kusoma masomo ya sekula, lakini anakuwa anadharau ama anabenza masomo ya dini.
Okay.
Ewa, hiyo ndo nasema ndo nashdi ambayo imebeba kila kitu katika albamu yetu.
Sawa. Tunategemea nini chengine ambacho katika album, katika ujumbe wako? Siku zote unatoa ujumbe wa kufikisha ile jamii, watu wasidharaulike.
Ewa. Ewa.
Mara hii ukiachia na hiyo kazi hiyo nyingine, ipi ni kazi ambacho inafundisha jamii?
Takribani nashdi zote zilizomo kwenye albamu hiyo zinafundisha jamii. Kuna nashdi moja inazungumzia unyanyasaji, yani unyanyasaji kuhusu mambo ya ubakaji, liwati, imezungumza hiyo ambayo kasoma na Alhaji bin Yazidi.
Ndio. Okay.
Kuna nashdi ambayo inazungumzia hijabu, yani jinsi mtoto wa kike anavyotakiwa kujistiri.
Ndio.
Nashdi inazungumzia mama, yani kiufupi nashdi zote ni zenye mafunzo yani.
Okay, sawa. Tungependa kufahamu hii nashdi ya mama, imemjenga mama kama mama au na mama kambo pia?
Hii imemlenga mama kama mama moja kwa moja, haijagusia mama kamwe.
Okay. Okay, sawa. Tungepata kufahamu basi kidogo ladha kidogo fulani vya japo moja nahisi kidogo ukatupa.
Ewa. Ni ngumu kukupa ladha kwa sababu mi sijashiriki katika hiyo album.
Okay. Aha.
Takriban amesoma Jamkidi na Muishidina mbalimbali, lakini mi sijashiriki hata nashdi moja katika hiyo album.
Ndio. Okay, sawa. Ni msimamizi tu.
Ewa, mi ni msimamizi na ni mtunzi, yani takriban nashdi zote mi ndo mlotunga. Kwa hiyo mimi ni msimamizi kiufupi yani.
Tunategemea nini chengine ukishaachia hii album tunategemea kitu gani ambacho kitafanyika mbeleni?
Kwa sasa plani yetu, nguvu zetu zote tumeelekeza hapo.
Album.
Hakuna kitu ambacho tumepanga baada ya album. Lakini naamini mazuri yatakuja, mazuri mazuri zaidi, lakini kwa sasa nguvu yote tumeelekeza kwenye album. Kwa hiyo wacha tumalize hii album, baadaye tutajua kitu gani kinakuja.
Asante. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Neno la mwisho la shukrani la kuambia kupitia Nas Media TV na watu wanakutizama pia, unawaambia nini?
Na kwanza niwashukuru Nas Media TV, ni media yetu ambayo inajitahidi sana katika kufuatilia matukio ya kijamii na harakati mbalimbali kwa ajili ya kuijuza jamii. Lakini pia ni waombe wapenzi watazamaji waisubscribe channel ya Nas Media TV ili kupata matukio ya yote yanayoendelea katika jamii, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Abu Absam ili kuipata albamu hii ambayo tunatarajia tarehe 2 mwezi wa 12 itakuwa official katika YouTube. Kwa hiyo ambaye anatarajia kuitazama na kuisikiliza awahi kusubscribe mapema. Hilo tu.
Asante sana. Ulikuwa nami Pacha Pachizo, nyuma ya kamera ni Rich Boy RB4.
Asante
Shukran sana, asante.